Lakini waliwapinga. Inna ilaikum la mursalun, sisi bwana tumetumwa kwenu. Sema nyie mmetumwa kwetu. Ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Nyinyi sio mitume. Mbona kama ni mitume, mbona nyinyi mnafanana na sisi tu? Ndio sasa hawa wakina Sheikh Balirusa na kina Sheikh Alfani, kina Sheikh Zaidi mwandishi wetu wa habari, mbona ni kama sisi tu? Sasa hivi wenyewe hawa ndio wameanzisha haya mambo, haiwezekani bwana. Fakadhabuhuma, lazima watokee watu waanze kupinga, kuwapinga, japo ni mambo ya kheri, lakini wanawapinga. Kwa hiyo hivi ni vitu vipo. Ma antum illa basharun mithluna wama anzala arrahmanu min shay'in in antum illa takdhibun. Nyinyi hamna kitu, nyinyi hamna nyinyi. Hii miradi mmeanzisha anzisha hii, labda nyinyi mna njia zenu nyinyi. Ndio haya imeanza kusema. Na wanaosema ni Waislamu lakini wanafiki. Innal munafiqina fi darki asfal minan nar. Mama zangu, baba zangu, unafiki yani daraja yake kwa Mwenyezi Mungu kule motoni, yani watu wanafiki wataingia motoni watakuwa na daraja ya chini kuliko kafiri. Yani kafiri moto wake una nafuu kuliko mnafiki. Labda uelewe hivi. Na mnafiki ni mtu mwenye sura mbili. Anakuja kwako kwa sura ya kutabasamu, akikupa mgongo anaenda kukusengenya. Nilikwenda kulisikiliza kwamba linasemaje watu. Mimi nachekea chekea. Sasa ujue moto wako ni zaidi ya kafiri. Yaani wale wakina Firauni, wakina Hamana wenyewe watakuwa moto kidogo rahisi rahisi, lakini wewe mnafiki wewe ndio utakuwa moto wa chini wenye kuunguza mkali sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika kheri. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun wama alaina illa albalaghu mubin. Sadiq na Masduq na Shalom wakasema sisi sio malaika jamani, sisi ni watu kama nyinyi, lakini sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, na hatuna kingine tunachokufikishieni isipokuwa ni la ilaha illa Allah Muhammad. Ndio mashehe zetu hawa, hawana kingine wanatotufikishia isipokuwa ni kutuongoza katika njia ya kheri.